Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya sala wa salatu mtume wetu Muhammad afdalu salatu wa atamu taslim. Tunaendelea na darsa yetu katika kitabu Tauhid na tunaendelea katika leo mlango mwingine, babu ma jaa anna alghulu fi lquburi salihin yusirruha yusayiruha awthanan tu'badu min duni llahi, yani ma jaa, yale yaliyokuja, anna ghuluwu fi quburi, yani kupindukia mipaka katika makaburi salihina ya watu wema, yusayiruha awthanan, yanafanya ile makaburi kuwa ni masanamu ambayo tu'badu min duni llahi, yanaabudiwa kinyume cha Allah, yanaabudiwa kinyume cha Allah ambaye anastahili ibada, basi yanaabudiwa hayo makaburi, yanakuwa kama ni authana, ni masanamu, yani ni kama ile miungu ambayo inaabudiwa min duni llahi, kinyume cha Allah. Na huu mlango wanasema kuna hadithi rawa al-Malik fi al-Muwatta'i, amesimulia Imam Malik katika Muwatta'i, kitabu chake Muwatta'i, Malik ibn Anas rahmatullahi alayhi, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'badu, ewe Allah usijalie kaburi langu mimi kuwa ni wathani, kuwa ni kama sanamu, yu'badu, pana linaabudiwa likawa linafanywa ibada, usijalie hivyo. Ishtadda ghadabullahi ala qaumi ittakhadhu, kwani zimekuwa kubwa kabisa ghadhabu za Allah juu ya watu ambao ittakhadhu kubura anbiyaihim masajida, wamefanya makaburi ya mitume yao kuwa ni misikiti, yani sehemu za ibada, manake wanaabudiwa, wamefanya hivyo. Wale Ibn Jarir, na kwa Ibn Jarir vile vile na hadithi nyingine bisanadihi, kwa isnadi yake, an Sufyan, kutoka kwa Sufyan, an Mansur, kutoka kwa Mansur, an Mujahid, kutoka kwa Mujahid vile vile aliposema katika aya ya Allah, afara'aytumul Lata wal Uzza, je, nipeni habari kuhusu Lata na Uzza ambao miungu ilikuwa inaabudiwa hiyo. Qal, akasema kana yaluttu lahum siwaq asawiq famata, alikuwa anawatengenezea wao uji tu huyu Lata huyo. Famata, akafa. Faakafu ala qabrihi, basi wakafanya ibada, wakasimama katika kaburi lake kufanya ibada huyo, wakawa wanamwabudia. Waqala na wakadha qala Abu al-Jawzai, na hii kama hivyo amesema Abu al-Jawzai an Ibn Abbas, kutoka Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Allah muiradhi na baba yake Abdullah ibn Abbas, anasema kana yaluttu sawiq, alikuwa yeye ana kutengeneza uji lilhaji, kwa sababu ya mahujaji. Anawatengenezea uji kwa sababu ya mahujaji pale wanaotaja na anawapatia wanatumia. Walmuttakhidhina alaiha masajid wasuruj wasurji surja, na wale ambao wenye basi ndio anasema walmutakhidhina alaiha, na basi na wale ambao wenye kufanya kwake yeye kaburi lake huyu almasajid, sehemu ya sala, wasurja, na kufanya sarji, yani sehemu za kuwashawasha taa zao pale. Rawahu ahlu sunani, waipokea hadithi hii ahlu sunani, kila Tirmidhi, Ibn Majah, Abu Daudi wa Nasai, hao waipokea. Kwa hiyo hizi hadithi zote tulizosoma hapa na aya kuonesha ubaya wa kufanya masjid makaburi kwa misikiti, na sababu ya kuwatukuza watu wema kama hivi kina Lat na wengine hao, matokeo yake wakafanya watu kuabudiwa kinyume cha Allah, kwa wanaabudiwa wao, kama ilivyokuja katika hadithi aliposema Mtume, Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'badu min dunillahi, au Allah usijalie kaburi langu kuwa ni sanamu linaabudiwa kinyume cha Allah. Kwani anasema ishtadda ghadhabullahi, zimekuwa kali ghadhabu za Allah ala qaumi ittakhadhu qubur anbiyaihim masajid, juu ya watu ambao wamefanya makaburi ya mitume yao kuwafanya ni sehemu za ibada, wamefanya misikiti wala sehemu za ibada. Anasema fihi masail, ndani yake darasa hii kuna masail mengi tumejifunza. La kwanza anasema tafsirul authani, tumepata tafsiri ya authani.
Authani ni kile ambacho kitu kinachoabudiwa kinyume cha Allah, kinafanya Allah, ndio authani, ndio sanamu maana yake. Pia tafsiru la ibada, tupate tafsiri ya ibada. Ibada maana yake ni kufanya jambo la kujikurubisha kwa Allah tabaraka taala. Ibada kila kitu, ibada ni kila kitu ambacho Allah anakipenda anachokiridhia Allah tabaraka taala, ndio ibada. Min al-aqwali wal af'ali, yani katika maneno na vitendo ndio ibada. Kwa hiyo hapa wanafanya ibada hizo wanasarifisha kuwapelekea Lata wal Uzza na makonyo makaburi, kwamba kinyume cha Allah wanapelekesha huko, na haijuzu kufanya kuisarifisha. Mtu yote akisarifisha ibada yote aina ibada anaabudiwa Allah akaipeleka kwa mwingine yote, basi huyu inakuwa ni mushrik. Athalitha, la tatu, annahu sallallahu alaihi wasallam, hakika yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, lam yasta'idh illa mimma yukhafu wuqu'uhu, hakujikinga isipokuwa katika mambo ambayo yanaogopewa kutokea kwake. Kumwambia Allah usijalie kaburi langu kuwa ni wathana yu'badu min dunillahi, kwa maana anajikinga kwa Allah kaburi lako lisiwe hivyo, kwa sababu kuna jambo ambalo linaweza kutokea, mambo haya yanatokezea na yanafanyika. Ndio maana akajikinga Mtume sallallahu alaihi wasallam na hilo, mimma yukhafu, katika mambo yanaogopewa kutokea kwake. Ndio maana akajikinga Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hayo. Hajikingi tu hivi hivi, anajikinga mambo ambayo panaogopewa kwamba yatatokezea hayo masuala, ndio akajikinga kwa Allah yasije akatokezea. Arabia, qurnuhu bihadha ittikhadhu quburi al-anbiya'i masajid, ni kule qurnuhu, kukutanisha kwake, bihadha, kwa hii, yani kujikinga huku, bihadha ittikhadhi, yani kujikinga kwake kwa hili, kwa kufanya kuburu al-anbiya'i masajid, kufanya makaburi ya mitume mengine kuwa ni misikiti. Kwa hiyo kwa hili ndio maana kakutanisha, kajikinga yeye lisifanywe lake yeye, na kakutanisha ile kuonesha kwamba hili jambo ni waqi, linatokezea kwa watu, limeshatokezea. Kwa hiyo anachokiomba Mtume sallallahu alaihi wasallam lisitokezee kwake yeye. Pia alkhamisa, jambo la tano tulijifunza, dhikruhu shiddati alghadabi min Allah, kutaja kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa kali ghadhabu za Allah, yani ghadhabu kutoka kwa Allah zimekuwa kali kwa watu ambao wanaoabudia watu wasiokuwa Allah. Asadisa, jambo la sita tulijifunza, wahia nalo min ahamiha, ni la muhimu zaidi, ni maarifatu sifati ibadati allati hiya min akbar al-awthani, yani tumepata kujua sifa za yule aliyoabudiwa kuabudiwa Lata huyu ambaye yeye ilikuwa ndio yani yeye ilikuwa ndio sanamu kubwa kabisa katika sanamu la Lata na Uzza na Manata wote walikuabudiwa, lakini ndio sanamu lake lilikuwa kubwa, sanamu kubwa kabisa, akbaru awthani, ndio sanamu lilikuwa kubwa kabisa linaabudiwa kinyume cha Allah. Asabia, jambo la saba tulijifunza, maarifatu annahu, tupata kujua kwamba hakika yake qabru rajuli salih, kwamba lilikuwa ni kaburi la watu wema lilofanywa hivyo, watu wakaenda kuabudia. Athamina, jambo la nane tulijifunza, annahu, hakika yake ismun sahibil qabri, kwamba hiyo Lata ni jina la mwenye kaburi lile. Wa dhukira maana atasmia, na pametajwa vile vile maana ya kuitwa hiyo Lata nini, kaitwa kwa nini kaitwa Lata? Fakana ya lutu alsawiqa, alikuwa anatengeneza uji kwa sababu ya mahujaji. Atasia, jambo la tisa tulijifunza, laanuhu, kulaani kwake Mtume sallam zuwarati alqubur, wanawake wenye kuzuru makaburi, kutembelea makaburi, amelaani Mtume sallam. Ala ashira, jambo la 10 na la mwisho tulijifunza, laanuhu min asrajaha, kulaani kwake Mtume sallam wale ambao waliofanya taa katika yale makaburi wakawasha taa pale, pia Mtume sallam amewalaani hao. Yote hayo tumejifunza katika hizi darasa tulizopita. Inshallah taala darasa yetu itaishia hapa leo, kitabu cha kesho kusoma katika majaa, babu majaa fi himayati almustafa janabi tauhidi wa saddihi ala kulli tariqi yusilu ila shirki. Inshallah hii tutakusoma kesho darasa nyingine. Leo darasa yetu inaishia hapa. Jana kidogo nilipata udhuru, kwa hiyo sikupata kuendelea darasa ya jana, ndio hii tunaisoma leo inshallah taala, ingawa wafuatiliaji wa darasa hawapo. Kifupi niseme hivyo kwa sababu naona kwamba hakuna anayeshuhudia na akasikiliza hata mmoja. Watu wanasikiliza mipira, oh, ukiona mipira vichekesho, haya masala yanafuatiliwa kwa wingi sana. Hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa ilayk.